Mtazamaji popote unaponitizama, nipo Morogoro. Kwa watu wenye ngumi zao kwa hapa Morogoro, nimemfuata Edgar Kiduku chini ya kocha jeuri ya Tanzania Power Ilanda, ambaye kwa namna moja ama nyingine anampandisha kijana wake Edgar Kiduku. Unajua anaenda kumvaa nani? Anaenda kumvaa Joseph Mchapeni kwenye pambano kubwa kabisa la Homa SGR 26 Oktoba 2024 ndani ya mkoa huu wa Morogoro. Nipo naye hapa, tutaweza kuzungumza naye na kocha wake pamoja na wadau wote ambao wanampa tagi. Usiondoke. Mara pili, tuanze na majina yako. Tunakutana mara pili dhidi ya Joseph Mchapeni, mzee wa hana fagio. Amesema safari hii kama ulipita kwa pointi, safari hii KO inakuhusu. Unamwambia nini?
Bwana, kwanza mwanzo alishinda, lakini jukwaa zima pale uwanja wa Jamhuri wote walimkataa. Akadai mimi nimekuja na mashabiki wakati mimi ndio kwa mechi yangu ya kwanza ile. Lakini nimecheza vizuri. Kwa ajili ya matokeo ya majaji wamempa yeye, lakini mashabiki zangu wote pale uwanjani wote walikataa. Sasa hii safari hii ya kisasi sasa. Hii baba itakuwa hatari. Nitamtangazia unyama. Nishamtangazia unyama toka jana pale Star Park. Hii baba itakuwa hatari. Yaani akili nyingi, mikono inatembea, miguu inatembea. Nguvu zake ndizo zinazopiga yeye mwenyewe.
Unaenda kucheza na Joseph Mchapeni kwenye pambano kubwa kabisa Homa ya SGR, pambano kubwa kwako hii. Umelipokeaje kwanza ukubwa kulinganisha na ukubwa huu wa pambano?
Mwanzo kama nilivyosema kwa pambano langu la kwanza nilikuwa nina hofu. Lakini safari nishazoea na nimejiamini, na hii hapa ndio fight yangu itakapo ya mwisho ya kunipeleka mimi mjini. Mimi lazima Joseph Mchapeni atachezea ngumi nyingi tu. Akili nyingi, uwezo mwingi.
Kwa nataka ongeze daraja kwa Joseph.
Yule ndio itakapo njia yangu ya kupitia. Kwa sababu ile ilikopotoka pambano la kwanza takiwa mimi ile nichukue daraja langu la kumpandia. Lakini kwa yeye mkubwa mimi kwa sijulikani wakampa yeye, lakini mashabiki wote walimkataa pale uwanjani. Kwa hiyo fight tena Meja yetu Meja Semunyu ametupa hii fight tena kurudia mimi na Joseph Mchapeni. Hii itakuwa unyama hatari.
Unamwambia nini Mama Samia kwa kile ambacho amekifanya, katuletea reli ya SGR na vile vile ana mchango wake kwenye hiki ama kwenye hili pambano ambalo umepata wewe nafasi?
Mimi napenda kumpongeza mama, ametusaidia sana katika nchi ya Tanzania. Watu walikuwa wanasumbuka sana, lakini sasa hivi katurahisishia maisha na mama anaupiga mwingi, nampongeza sana. Kwangu mia mia mama, sina baya naye.
Joseph Mchapeni unamwambia nini?
Joseph Mchapeni, I say tarehe 26 mwezi wa 10, hii baba itakopo unyama. Akili nyingi, miguu mingi natembea. Nguvu zako wewe ndio zitakazokupiga wewe. Yaani unyama mwingi, akili nyingi, kazi kazi.
Jina naitwa Chanzi Mbwana Chanzi, jina maarufu Power Ilanda Jeuri ya Tanzania. Ni mwalimu anaokuza vipaji mkoa wa Morogoro. Na nawaambia mimi kazi yangu kutengeneza vipaji. Ndio maana utakuta mabondia wangu wote bado vichipukizi, natengeneza vipaji vipya ili watu waone. Na mimi nawaambia kabisa, mimi simfundishi mtu kwenda kupigana. Mimi namfundisha mtu kwenda kucheza ili watu wapate ladha ya boxing.
Bila shaka unamfahamu kijana wako Joseph, unamwambia nini? Kipi ambacho unamtahadharisha nacho kuelekea siku ya tarehe 26?
Namtahadharisha, namwambia kwamba Mchapeni asitegemee mteremko. Mara kwanza huyu kijana ilikuwa ndio mechi yake ya kwanza, alikuwa yani hayuko kwenye confidence vizuri, lakini sasa hivi kishazoea mikiki mikiki ya mechi, na imani kwamba Mchapeni atakiona anachokipata. Na vile vile bondia yangu nimemjenga kisaikolojia, amuheshimu bondia anaocheza naye, ila atafute matokeo. Na sisi tunampiga kwa kumpa adhabu, sio tumpige KO. Sisi tunataka tumfundishe ngumi na kumpa adhabu.
Kocha, wewe ni mkongwe, tunafahamu hiki pambano hili limegewa sapoti kubwa na Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile wadau wa masumbwi, ni kutokana na kulipa fadhila kulingana na kile ambacho amekifanya juu ya kutuletea reli ya SGR. Unamwambia nini mama, unawaambia nini wadau kuhusiana na mama yetu Mama Samia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongozwa na mama. Unajua mama ni mama na mama hana mfano. Sisi wote tumezaliwa na mama, na mama ndo yeye anaojua kukaa na familia. Na vile nampongeza kutuletea hii reli ya mwendo kasi, kwa sababu hii reli inasababisha hata hivi sasa tukiwa na mechi Dar es Salaam tuna uwezo wa kuondoka asubuhi na kufika kule tukapima na tukarudi Morogoro. Na kesho tukaenda kucheza mechi, tukapanda treni yetu tukaenda tukacheza mechi, siku ya pili tukarudi. Yaani nampongeza sana mama kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na vile vile ni miradi mingine katuletea watu, vijana wanasoma elimu, wanapata elimu bure, vijana wanakwenda shule, na vile vile tunaona kwamba unyanyasaji kwa kina mama umepungua. Vile vile mama kafanya mambo makubwa sana katika Tanzania hii, na bado nampongeza, na bado vile vile tunamwombea kila la heri 2025.
Apite kiurahisi sana.
Shukran sana. Kipi ambacho mnamfikishia Joseph kama wadau wa Edgar?
Joseph Mimi naitwa Alison Victoria Uchuji wa Yanga.
Tuanze na maji.
Sawa? Ali Mchapeni atapigwa ngumi nyingi sana na huyo. Sawa? Na pia tutapenda Azam TV. Sawa, kwa kutetea ushindani huu kokote unapokuwepo, mtu anadhaminiwa, kuna ma TV na kila kitu. Sawa, na imani anapigwa vizuri tu KO.
Raundi ya ngapi hiyo?
Raundi ya tatu anakufa.
Jina.
Kwa jina naitwa Majidi Salum Kibwana. Mimi nikiwa kama shabiki bora wa Edgar Kiduku na kusapoti ngumi za Morogoro. Game ya kwanza tuliiona pia na lakini tuliona mapungufu madogo madogo ambayo bondia yetu amejirekebisha kwa sasa, na tunamwahidi Joseph Mchapeni tutamchapa kama jina lake linavyosema. Sisi kama tumejiandaa vizuri, mashabiki tutajaa kwa wingi, hatuna shaka na bondia yetu. Tutampiga kwa kumpa adhabu kama alivyosema mwalimu. Tutamfundisha jinsi ya ngumi zitavyochezwa.
Popote unaponitizama, nilikuwa maeneo ya Assembly Morogoro, huku nimemfuata Edgar Kiduku ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Joseph Mchapeni. Yeye anadai hanaga mfagio. Sasa safari hii pengine labda wamemnunulia fagio ili mradi aweze kufagia fagia. Mimi naitwa Amani Kombo. Kumbuka hawa wanakutana kwa mara ya pili, sijui itakuwaje. Hapa ndio atakuja kujulikana nani bora zaidi ya mwenzie. Mimi naitwa Amani Kombo, nyuma kamera ni Victor Dennis. Tukutane Oktoba 26 hapa hapa Morogoro.